Ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Chris Brown ni dunia ndugu yangu. Maana Chris Brown unajua mwanamuziki mwingine ukisema Chris Brown ndugu yangu, hiyo anazungumzia dunia hiyo. Umeona, unazungumzia usingizi na kifo. Hiyo dunia ndugu yangu, kama vile unataka kumpambanisha nani Mayweather na nani na nani na nani Mwakinyo. Umeshanipata ndugu yangu. Kwa hiyo kila mtu atavutia kwake. Mimi nitasema kwamba Rayvanny atafunika kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu. Nitasema Chris Brown anafunika. Mimi nitasema Rayvanny kwamba atapoteza katika ngoma hiyo.
Ukimuonekano Vanny Boy. Vanny Boy ni mtu ambaye ukimshirikisha ngoma ni kama Diamond Platnumz. Unapomshirikisha ngoma na Vanny Boy ni mtu ambaye wa kuua. Kwa hiyo naamini kabisa Vanny Boy anaweza akafanya maajabu katika ile ngoma. Yani akamzidi hata huyo Simba mwenyewe, Simba mwenyewe wa huko duniani Chris Brown. Kwa hiyo hatutoshangaa kama Vanny Boy ataua katika ile ngoma, kwa sababu Vanny Boy ni mtu mmoja ambaye ukimshirikisha katika ngoma anajua afanye vipi, afanye vionjo gani ili mradi ngoma nani ainogeshe. Na soko la muziki sasa hivi ndio linalotakiwa hilo. Kwa hiyo WCB ni watu wa kubuni, wanajua sasa hivi Watanzania wanatakaje, tufanye nini ili tupate hela. Kuna mkurugenzi wao Mondi Platinum ni mtu mmoja mbunifu sana. Mondi alifanya vile tukaona akatuletea wasanii mbalimbali kina Likozi kina nani kina nani. Leo hii underground wake kamkuza kashana nini akafikia mpaka kwa nani huko na kina Wizkid na kina nani, ushaelewa. Kwa hiyo sisi hapo tunatakiwa wengine wawe na changamoto. Ushaelewa, wanatakiwa wawe na changamoto. Mziki unatakaje? Sio kila siku mziki wenu wa uchochoroni chochoroni tu kunini na nini kwa weti, maana watakiwa sasa hivi mziki upande tuwe kimataifa zaidi. Wanawakilisha nchi yetu. Sisi wenyewe tunafurahia sasa hivi Tanzania tunasikizwa mziki wetu mbele huko Marekani wapi nini. Sisi wenyewe wote tunafurahia Tanzania.
Unadhani kama mwanamuziki Alikiba anapokuwa anaona Diamond Platnumz anapasua anga, Rayvanny pia anapasua anga, Alikiba anaweza kawa labda kwenye hali gani kwa mtazamo wako?
Unajua nini? Unajua bwana, mziki anaoimba Alikiba tofauti na mziki anaoimba Simba Diamond Platnumz. Diamond Platnumz tangu unapoanza kunioji nilikwambia Diamond Platnumz ni mbunifu. Umeshanielewa? Anajua soko la mziki liko vipi.
Watu wanakwambia labda mwanamuziki Alikiba kama ubunifu umepungua hivi, ndio maana hata wasanii wake wameondoka, hawajawahi labda kufanya collab na wasanii wa nje kama unavyoona wakina Rayvanny hivi, wakina Mbosso.
Yaani kifupi Alikiba ni msanii mkongwe sana, ila anashindwa kuendana na soko la mziki liko vipi. Yeye hata ukiangalia video zake ni video za kawaida tu, ushaelewa? Nyimbo zake ni hizo hizo nyimbo ambazo za kukaa nyumbani kusikiliza wazee sawa, ukikaa nyumbani kusikiliza na wazee sawa, ni nyimbo nzuri Alikiba anaimba, ila ukitaka nyimbo za kibiashara inaendana na soko la kisasa, huwezi ukakaa ukaenda kwenye klabu ukaweka nyimbo Alikiba utaja nani? Sasa hivi unatakiwa uende na soko la mziki. Mziki unatakaje? Japokuwa Diamond Platnumz anakuambia anachokimba kijulikani, ila anaburudisha. Leo hii mtoto mdogo wa miaka miwili mitatu ukimwekea Alikiba na Diamond utamwona anacheza yope kule. Anakwepa ngoma za Alikiba. Kwa hiyo yeye sasa hivi anashindanishwa sawa na msanii wa kimataifa Diamond Chibu Dangote, Diamond Platnumz. Inatakiwa naye nafasi hizi azitumie. Ushaelewa? Unajua unapofananishwa na mtu fulani au unaposhindanishwa na mtu fulani, unatakiwa ile nafasi wewe uitumie. Usiiachie, kwa sababu yule mtu ambaye unafananishwa naye kashakuwa sasa hivi wa kimataifa. Si mwingine tunamzungumzia Simba Diamond Platnumz. Tunaomba siku yake Diamond Platnumz aje huku pande za Mtongani. Tunamkubali sana wanawe. Yani sisi hapa tulipo tunamfili sana Diamond Platnumz, tunajua. Yani sina muombea dua kila siku Mwenyezi Mungu aendelee kumsaidia, aendelee kuitangaza nchi yetu.
Inasemekana mwanamuziki Harmonize Konde Boy tangia ajiondoe pale kwa Diamond Platnumz, jamaa sasa hivi hapasui anga, zile collab na wasanii wa nje kama hazionekani kwa Harmonize Konde Boy.
Sawa, ukizungumzia Konde Boy, mimi ujue Konde Boy, mimi mtu wote aliotoka Wasafi kwanza kumzungumzia na kwa inaniuma, kwa sababu Konde Boy mimi alishaanza kuniteka kwa sababu alikuwa Wasafi pale pale katika nembo yetu sisi nao tunaikubali hapa. Kwa hiyo amefanya hivyo mambo mengine moja hapo. Unajua hata mtoto nyumbani unapomlea, mtoto unapomlea, ameamua sasa amefika kipindi anataka kwenda kujitegemea, anakuambia mzazi, hebu naomba kidogo na mimi niachie huru. Usimbane, mwachie aende akajitegemee. Ushanisoma? Kwa hiyo sisi namuombea. Kwa hiyo ukizungumzia swala la Harmonize ni amelelewa WCB. Ametokea pale. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukamjadili sana kwa sababu nini? Ni damu yetu ile. Kwa hiyo mimi kwanza nimefurahia sana Simba. Simba unapokwenda kumzungumzia swala la Harmonize, Simba anakuambia swala la Harmonize hataki kulizungumzia kwa sababu anajua yule mtoto amemlea mwenyewe. Kinyago amekichonga mwenyewe, leo hawezi kikamtisha. Si unajua bwana, sema sisi tu hapa watu hao tunaweza kusema tuanze kumfananisha tena, tunajua si niseme nini hapa, maana anapomkubali Diamond anashindwa hata cha kuongea.
Kwa sababu Simba sio mtu, yani katika soko la mziki Simba sio mtu mzuri. Diamond Platnumz ni mtu mmoja, yani mimi nakaa kila siku Mwenyezi Mungu namuombea huyu mtu, japokuwa kuna watu najua siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Ili ufanikiwe lazima maadui wawepo ujue. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya mtu kumwambia Mondi mchawi, Mondi si anawaloga yani hivyo, moja wapo ya yeye ndo mafanikio yake anaendelea kupanda juu yani. Kwa hiyo sisi tunaomba waendelee kumwambia hivyo hivyo mchawi nini nini, yeye ndo anazidi kufanikiwa. Ila WCB soko la muziki sasa hivi wameliweza kwa hapa nchini.
Hata ukija kuangalia kwamba yani WCB pale alivyoondoka huyu nani Harmonize, laiti kama angeondoka Rayvanny, WCB ingetikisika sana.
Bwana.
Angetikisika kwa sababu yule ni mwanga. Diamond ni jini, huyu ni mwanga wake. Unanielewa? Diamond jini, hili ndio janga lake. Unajua kuna tofauti baina ya jini na mwanga. Mchawi na mwanga kuna tofauti ujue hapo. Kwa hiyo huyu ndo mwanga wake.
Bwana.
Kwa hiyo mimi sijalani sana kwamba nani kuondoka haijatikisika kivile. Lakini laiti kama angeondoka huyu mtoto, WCB ingetikisika.
Unadhani kwa nini inaonekana kwamba Wasafi ndo lebo pekee ambayo inaonekana inapasua anga kwenye mziki wa Bongo Flava, Bongo Dar es Salaam Tanzania?
Ni kutokana na aina ya mziki ambao wamekuja nao. Ushanielewa, aina ya mziki ambao wamekuja nao. Yaani modern ambao walikuja nayo. Ehe, hiyo kidogo imesababisha mpaka kidogo kuleta kidogo upinzani na mziki kidogo kuwa katika hali fulani. Unajua ndugu yangu hilo jambo sasa kuna unajua kila mtu na nyota yake bwana katika mziki. Kila mtu na nyota yake. Kwa hiyo hiyo ndio nyota yake ilipofikia, ndio riziki yake hiyo. Kwa hiyo mimi sina kingine cha kuwaambia zaidi ya kusema kwamba nao wakaze buti wafike hapo alipofika huyo dogo, nao wakaze buti wafike hapo alipofika. Mimi naamini kwamba huyo dogo ni mwanamuziki mzuri na ni mwanamuziki mzuri sana, hata ukisikiza ngoma zake nyingi sana. Kwa hiyo hapo alipofikia mimi naamini ni bado aendelee bado kusonga mbele, na wanamuziki wengine wafuate nyayo zake. Umeona, wasikate tamaa. Haya yote ni majaliwa. Unajua muziki majaliwa, inawezekana ukajua kuimba na usifike pale. Inawezekana kwamba usijue kuimba na ukafika hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo hiyo ndio nyota yake bwana. Uwezo ukalia mlango wazi.
Kiufupi WCB ndio anapeleka soko la muziki mbali sasa hivi. Tunawaombea waendelee kufanya vizuri ili soko la muziki likue. Mondi Platnumz ni mtu mmoja mbunifu sana.
Mpe neno moja mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy.
Aendelee kupambana kama kaka yake Simba au bosi wake Simba, kwa sababu Simba alikuwa anapenda ukimshirikisha sehemu anaua ili mradi mtu mwingine naye amuone. Kwa hiyo mizali Rayvanny ameanza hivi, naye aendelee ushaelewa kuleta vionjo zaidi ili mradi aendelee naye afanikiwe.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.